Kozi, mambo ni aje? Mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24? Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunazidi kukuletea taarifa na update zote ambazo zinafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo, na kama inakuwa ni mara ya kwanza unatutazama, basi tunakukumbusha tu hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification. Hayo ndo mashavu pekee ambayo tunahitaji kutoka kwako, au sio? Sasa moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimehiti meza yetu hapa ni kuhusiana na Diamondplatnumz kuwa ni mtu wa kwanza kuzikubali na kuappreciate release mbili za moto ambazo Harmonize ameziachia siku ya hivi karibuni. Ameziachia siku chache zilizopita. Zimekuwa ni release fulani hivi kali na za moto mno ambazo ni usipime na ni noma kinoma noma. Bwana, naweza nikakiri na kuzungumza kwamba kwa sasa hivi katika wasanii ambao ni untouchable Tanzania, basi hatuwezi kuacha kumpa nafasi yake au hatuwezi kuacha kumzungumzia Harmonize. Amekuwa ni msanii ambaye anahakikisha anaipeperusha bendera yake vizuri na anahakikisha bendera yake inaenda vizuri na upepo. Shout out sana kwa Harmonize kwa ambacho anakifanya na ambacho anakitenda katika game ya mziki wa Bongo Flava. Amekuwa akifanya noma kinoma noma. Fahamu kwamba mawe hayo mawili ambayo yameachiwa ni ngoma ambazo ni international collaboration. Ni ngoma ambazo ni international collaboration, lakini pia ni collaboration ambazo ni amefanya na wasanii wakubwa na zimefanywa katika ubora mkubwa, na studio ambazo zimetengeneza ngoma hizo ni studio kubwa. Na ufahamu kwamba Harmonize kwa sasa hivi anamiliki studio yake, lakini hakufanya katika studio yake, alifanya nje, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa sana. Kumbuka hizo zote ni pre-release ya album yake ambayo inaitwa jina la 31, I mean 31, na ameamua kuifanya hivyo akiwa anaadhimisha au anasherehekea miaka 31 ya kuwa duniani kwa Harmonize. Unajua? Ya, ni kitu kikubwa na kitu kizuri ambacho Rajabu ameamua kukifanya au ameamua kutumia nacho kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. So Diamondplatnumz baada ya kufanikiwa kuzisikia hizo release mbili ambazo Harmonize ameziachia au ameziintroduce, alichoamua kukifanya ni kwamba akaamua kuposti kipande cha wimbo kupitia Insta story yake na kuweka hashtag au wanaitaje hizi mnaita emoji za fire, yani emoji za moto, akiwa na maana kwamba hizi ni noma au hizi ni usipime. Kitu ambacho kimekuwa ni kitu kikubwa na kimeleta tension kwa mashabiki, lakini pia kimempull hapo Harmonize kwa namna moja au nyingine katika digital platform zake, kwa sababu hata haters ambao hawakubali ile kazi ambayo Harmonize amekuwa akiifanya wamejikuta tu waende kuangalia ni kitu gani hiki ambacho mpaka mkubwa Simba la Masimba Dangote ameamua kukisupport na kukiposti. Kwa hiyo ni big step ambayo ameifanya na ni hatua kubwa ambayo inabidi ajipongeze nayo kwa kuifanya, and we all appreciate that. Ambacho amekifanya ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya. Kwa hiyo kama bado hujaisikiliza hizo release, ni time yako sasa hivi unaweza ukaitumia ukaenda kwenye digital platform zote Tanzania ambazo zinahusiana na masuala ya mziki, na ukishafika huko hakikisha unaandika Harmonize new song, na ukishaandika tu hivyo basi zitakuja hapo na utazisikiliza. Na baada ya kuzisikiliza hakikisha unarudi hapa na unanipatia comment kwamba umezionaje au how big you see that song is, au sio bwana? Ukishafanya hivyo ni njoo hapa niambie kwamba hizo album unazionaje na zipoje, ni kali sio kali. Dondosha comment yako, nipe maua yako, na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Wajanja na wanyamwezi kama wote tuko hapa tunangoja comment yako tu. So hakikisha kwamba una comment uzuri kabisa na unakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni Hot Data 24 The People Choice Channel, sehemu pekee ambayo unapata update na maujanja yote ambayo yanafanya poa na kufanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo, au sio? Yes, of course. Asante kwa kuwa miongoni au kwa kuwa moja kati ya wadau wa Hot Data 24. Thank you.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.